Naomba unisikilize kwa makini kama mimi baba yako. Chagua kimojawapo kati ya vitu hivi viwili. Uondoke uniachie mjukuu wangu, au uende naye tusijuane kama mimi baba yako.
Mama, unajua vitu vingine vinaongeleka na vinaisha. Sawa. Unaonekana kuna jambo halijakaa sawa hapa nyumbani. Sawa. Tukiwa tuliweke sawa mama, kelele hazihitajiki na ni mbaya zaidi.
Mimi nimekuelewa mwanangu, ila hata wewe mwenyewe mnapokuwa mpo wote, jitahidi kuongea na mke wako anitazame kama mimi ni mama yake, maana ninapomwambia hanielewi, ni mbishi mkeo.
Okay mama, sawa, nimekuelewa. Na kuhusu hilo kuongea naye, nimeongea naye mara nyingi sana. Umeona? Na vitu ananiambia mimi kwamba mbona mambo yako sawa. Kwa hiyo tatizo linaonekana kwa watu wawili, inaonekana kila mtu ana tatizo. Sasa tutafanyaje ili kulitibu hili tatizo liishe?
Wewe ndio utakayeangalia mama na mke, yupi wa muhimu?
Mama au mke? Mke au mama? Swala gumu. Okay mama, nimekuelewa na nitakwambia jibu lako.
Mimi nimekubali na kusikilizia jibu utakalonipa.
Sawa mama, mimi nashukuru, lakini naomba ugomvi huu uishie hapa hapa, na vitu vingine tuwe tunaelekezana, sio vizuri mama.
Sawa, mimi nimekusikia, nimekuelewa mwanangu, na mimi nitaendelea kuvumilia kama mzazi, maana lile ni chaguo lako, mimi nitalipeleka wapi? Sina mengi ya kuongea, kadri ulivyofikiria, na mimi nimekubaliana na wazo lako. Sawa, mimi nitaendelea kuishi na mimi nitaangalia kipi nitachokiweza. Kiweza kuvumilia mwanangu kwa hali hii sawa, nikishindwa kuvumilia basi nitaangalia niende wapi na mimi ili kuwepo kuna amani.
Tafakari kwa makini. Shamaliza.
Oh, la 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 la. Oh, ah, oh.
Hapana, siwezi nikamwacha mwanangu, maana nikimwacha mwanangu ataishi maisha magumu sana. Na kwa nini baba anasema nimwache mwanangu? Kuna maana gani hapa?
Dada kwema?
Kwema, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Narudi dadangu.
Ndio, nimerudi.
Pole.
Nini tena?
Una habari kwamba huyu mzee mchawi ndo alimuua hadi mama yako?
Ha, mchawi?
Ndio. Haya, wewe endelea kubaki hapo, mwisho wa siku ufe naye.
Oh, nishaelewa. Kumbe huyu baba ni mchawi. Hapa lazima nitoroke.
Oh, la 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 la. Oh, ah, oh.
Mama, ili swala nimekuelewa, na swala la kusema kwamba utatafuta namna nyingine, labda tuseme ya kuondoka, itakuwa sio vizuri mama. Najua ukitazama baba hapa hayupo na majukumu yote ni mimi mama, sijui unanielewa. Kwa hiyo kuhusu masuala madogo madogo haya yataisha, tutayamaliza, na swala la kuondoka hapa naomba yani isitokee hata siku moja. Sawa mama?
Sawa, nimekubali na nimekuelewa mwanangu. Mimi nitakaa, nitamvumilia mka mwanangu.
Haya mama.
Haya.
Swala la mama nimeongea naye mama, na tumeongea kuhusu swala la nyinyi kwamba makosa yanaongeleka, sijui unanielewa. Na mama majibu yake tumeendana sawa kwamba yataisha na kazi zingine zitafanyika kwa uweledi kama awali, sijui unanielewa.
Ndiyo, nimekuelewa. Hivi mume wangu, Mi naona bora turudi mjini.
Naam.
Tunajua mi maisha ya huku yani sijayapenda hata kidogo. Hebu cheki mazingira jinsi yalivyo hivi. Yaani mi mazingira ya huku sijayapenda hata kidogo yani.
Unajua haina haja ya kurudi tena mjini. Eh? Unajua kwa sababu wao baba alifariki ndio maana maisha yakawa hivi. Sawa. Na nakumbuka uliniahidi kwamba utanivumilia. Kwa kunivumilia hivi ndio hivi mama, kwa hiyo jaribu kunivumilia, mambo yatakaa sawa. Sawa. Sawa.
Yaani mi kwa kweli kuvumilia huku, yani mazingira ya huku yani mi sijayapenda hata kidogo. Yaani nilitegemea labda nitakapokuja labda mama yako atanipokea vizuri, lakini nilivyokuja kila siku ugomvi, kila siku ugomvi, mi nimechoka.
Hapana, useme hivi mke wangu, unajua vitu vingine ni vitu ambavyo vinaongeleka na vinaisha. Sawa. Na binadamu wote tuko sawa, na tulianza hivi kama wengine, ukiona majumba, magari, walianza hivi. Kwa hiyo uvumilivu ni kitu ambacho ni sahihi na chenye msingi, na ukitazama kwa masuala mengine au labda ushauri wa watu wengine, yale ni maneno ambayo ya peperushi tu. Wewe niamini mimi kwamba tutakaa sawa na maisha yatakuwa yananyooka.
Basi sawa mume wangu, nimekuelewa.
Ah, sawa, nashukuru.
Ndio.
Haya, sawa, ingiza begi ndani.
Sawa.
Haya, sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, asante. Haya.
Ah. Swaumu. We Swaumu. Ah. Anasumbuka huyu. Kwa kaamua kutoroka. Toka kaenda wapi? Ngoja nikamwangalie.
Jamani, mtoto nimwachia hata apike chai, sijui kapika kweli, njaa inaniuma. Hata chai hajapika, mtoto anaendekeza michezo haya jamani. Natakiwa tumuombe Mungu sana jamani.
Sasa hivi saa 5 hii chai haijaiva. Tumuombe Mungu sana watoto wetu wawe na hekima jamani. Magi! Magi njoo! Njoo!
Abebe.
Njoo mwanangu, hasa hata chai hapa vitafuno chai hujapika. Uende dukani ukanunue vitafuno kwa sababu baba anakuja, amenipigia simu, yuko njiani, akija ana njaa inamuuma.
Nikanunue nani?
Kanunue chapati za 1000 na maandazi ya Bakhresa.
Ya 1000 na?
Ndiyo. Wai mwanangu.
Nimewaona, nimewaona, nimewaona. Unajisumbua wanangu, unajisumbua sana mwanangu. Ngoja sasa nikufanyie kazi.